Naomba tuwapate viongozi ambao tuna imani ya kwamba watatusaidia kwenye jukumu la kuongeza idadi ya wanachama na kufanya shina letu liendelee kuwa hai kama wakati wa uongozi wa ndugu yangu Filipo. Kama tunavyotambua, tuna uchaguzi unaokuja 2024 wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Mabalozi tunaokwenda kuwapata wenye viti wa mashina na wajumbe wao ni viungo muhimu sana wa kutusaidia kwenye uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo niombe wana CCM wenzangu wa shina namba 14, tunafahamiana vizuri, tunajua nani ni mchapakazi, nani ni mwajibikaji, nani ana uwezo wa kutuunganisha na kuwafanya watu kuwa na umoja na mshikamano zaidi kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na utatuzi wa kero mbalimbali tulizonazo kwenye shina letu na mtaa wetu na kata yetu kwa ujumla. Mimi niwatakie uchaguzi mwema. Tusimchague mtu kwa sababu ya urafiki, tusimchague mtu kwa sababu alikuja kuniona jana usiku akaniachia 2000 ya soda, lakini mpime mtu ambaye unajua huyu tutashirikiana naye katika kutatua changamoto tulizonazo. Baada ya kusema hayo, msimamizi wa uchaguzi, mimi niwashukuru wanachama wenzangu na niwatakie kila laheri kwenye uchaguzi unaokuja, na wale viongozi watakaochaguliwa, mimi kama diwani ninayetoka kwenye shina hili nitashirikiana nao usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto tulizonazo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asanteni sana sana. 31, kura zilizopigwa ni 31, hakuna kura hata moja iliyoharibika. Upande wa mwenyekiti wa shina tulikuwa na wagombea watatu, Basai, Esther na Castro. Ndugu yetu Basai Misaya amepata kura 31.
Maana wajumbe bado
Esther Ambrose hakupata kura hata moja. Castro Mwagala naye hakupata kura hata moja. Kwa hiyo kwa mamlaka nilionayo kama mwenyekiti wa uchaguzi, napenda kumtangaza ndugu Basai I Misaya kuwa mwenyekiti wa shina namba.
simama tukuone mzee. Asante, asante.
Mwenyekiti, ungekuja huku kiti chako hapa, mumletee kiti chake mwenyekiti.
Karibu kwa tutashirikiana mzee.
Kwa upande wa wajumbe,
Hapo hapo sasa.
tunahitaji kuwa na wajumbe wanne watakaoshirikiana na mwenyekiti kwenye shina letu. Kaa tu mwenyekiti.
Mheshimiwa kaa.
Lakini waliojitokeza watatu, Asha Shabani amepata kura 23.
Mheshimiwa. Tanzania
Peter Muganyizi amepata kura 24. Sleim Ramadhani kura 24. Kwa hiyo pia kwa mamlaka niliyopewa kama mwenyekiti wa uchaguzi, wote watatu na watangaza kuwa wajumbe wa kamati ya shina namba 14 tawi la Salasala A. Na nadhani wakati tunapoendelea itapatikana fursa ya kujaza nafasi moja ili kamati ya shina iwe imekamilika. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana sana. Mwenyekiti yupo, nitamkaribisha, atasema machache kama mwenyekiti wetu kwa niaba ya kamati ya shina. Lakini mimi tu nimuombe mwenyekiti, katika moja mikakati yako tujitahidi tuwe na vikao vyetu vya shina, tuwe na vikao vya shina, na ninatamani kwenye shina letu liwe shina la mfano. Nimeona wengi hawana uniform za chama.
Kabisa. Hiyo mwambie mheshimiwa. Kabisa.
Kwa hiyo lazima shina analotoka diwani wanachama wake wawe na uniform za chama.
Mheshimiwa anaongea vitu gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwenyekiti, tuweke mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba mwanachama mmoja baada ya mwingine anapata uniform ya chama.
Piga makofi.
Kama ni kununua jola za washone mashati, washone akina mama, kama ni vitenge, wawe na uniform za chama.
Sawa sawa mheshimiwa, asante.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wengi ni mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, lakini hawana kadi za chama.
Sasa mheshimiwa. Kidumu, kidumu, kidumu.
Kwa hiyo tupambane, tushirikiane, wapate kadi wengi, wawe na kadi za chama.
Kama umepiga kura na kadi. Kama umepiga kura na kadi.
Lakini wale walio na kadi za chama hizi za maganda hizi tuwatoe sasa, tuwapeleke kwenye kadi za kielektroniki.
Wengi wanazo hizi za zamani, lakini hawana hizi za kisasa.
Kweli kabisa. Kweli kweli. Asante mheshimiwa.
Kwanza ni mwenyekiti, moja ya ajenda yako kubwa iwe tupambane kuhakikisha ya kwamba wale wanachama wetu ambao hawana hizi kadi mpya za kielektroniki wote wapate hizi kadi.
Kweli kabisa.
Uzuri tawi letu lina simu yake, tutaorganize vizuri, watapigwa picha na wenyewe wapate kadi mpya za kielektroniki. Nina imani kubwa na mwenyekiti wetu, ni mchapakazi, ni mwajibikaji, ni mtu makini.
Kabisa.
Mimi naamini tukimpa ushirikiano, na nikuombe mwenyekiti, tuwe karibu sana, tuwe karibu sana kuhakikisha kwamba mambo ya shina hili yanakwenda vizuri.
Hajakosea.
Tutashirikiana kwa karibu kwenye vikao, tuwe pamoja, tupeane taarifa na wanachama kama unavyowaona hawa. Hii ndio nguvu ya CCM.
Kabisa. Sisi hapa ndio nguzo.
Nguzo ya CCM ni kwenye mashina yake, na hawa ndio wenye CCM wenyewe.
Kabisa.
Kwa mimi niwaahidi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, na niwaombe tumpe ushirikiano sana mwenyekiti na kamati yake, tutumike kwa pamoja kutatua changamoto tulizonazo, na tunapokuwa na vikao vya shina tutakuwa tunajadili changamoto tulizonazo, mipango ya maendeleo, lakini na masuala ya ulinzi na usalama, ili tunalinda watu wetu, ili tuendelee kuwa salama zaidi kwenye maeneo yetu.
Kabisa kabisa mheshimiwa, asante kwa hilo. Asante pia.
Mara baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti angalau aseme mawili matatu, alafu baada ya hapo tutarudisha kwa msimamizi wa uchaguzi tuweze kumalizia.
Vijana pia mpo?
Nguvu kazi zipo, tupo hapa. Wewe sio kijana.
Mbuzi hamna.
Asanteni sana. Nilijitambulisha kwa wakati ule. Kwanza kabisa niseme kwanza nawashukuru kabisa, pia vile vile niwapeni pole kwa kuachisha kazi kwa ajili ya jambo hili, lakini pia kwa kutambua kwenu kwamba swala la uchaguzi ni haki yenu ya msingi.
Kabisa mzee. Ningekuwa na kura kwa roho ujue.
Hilo mimi nawashukuru sana, lakini pia nakishukuru sana chama cha kwangu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa nafasi, kunipa ridhaa, kunileta, kunifikisha katika mahala hapa.
Asante mzee. Asante mzee. Kidumu kabisa.
Wameniamini. Sasa wasiniamini kama ganda tu, niaminike pia vile vile katika swala la uchapa kazi.
Na utendaji. Sawa sawa. Hapo umeongea mzee. Yaani utendaji umeongea.
Lakini pia niseme tu kwamba namshukuru sana mwenyekiti wangu aliyostaafu
Hapo hapo. Sawa sawa mzee.
Bwana Filipo kwa kazi aliyoifanya.
Asante mzee. Sawa sawa.
Katoa, yani kakitoa chama chetu mpaka kumfika mahala kumtoa nani diwani wa kwetu, katokea tawi lake, shina lake. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ni lazima tumpongeze sana.
Sawa sawa, lakini ni mwenzetu, mwanachama.
Unaona? Yaani kustafu kwake pia vile vile sisi wenyewe tustafu vizuri kama yeye alivyostaafu vizuri.
Sawa sawa. Sawa, asante mwanachama huyo.
Baada ya kuyasema haya, diwani, yote uliyoyasema tayafanyia kazi, lakini sitayafanyia kazi mimi peke yangu.
Tutaka tuone.
Tutashirikiana kwa pamoja, hebu tuone kwamba tutafika wapi.
Sawa sawa.
Sawa eh? Lakini pia tuseme tu, tutumie Kiswahili kimoja tu kwamba mimi ni kibanio.
Sawa sawa.
Kibanio hichi kwenye chama mimi mmenipa kwamba yani nianze maisha, na maana nabana sufuria ndogo.
Sawa sawa. Lakini anaongea vizuri.
Itapofikia mahala kwamba tabana hizi sufuria ndogo, ikifikia mahala sasa kwenye sufuria kubwa siwezi kubana, sawa, salileta kwako.
Labda sija katikati mbele mbele. Sawa sawa. Asante. Unajua umeongea kitu. Asoe mzee umeongea kwa anaongea kweli kabisa.
Nadhani baada ya kuyasema
Anaongea vizuri kabisa.
haya, mimi naomba nikae tu kwa sababu wanachama wetu, wana CCM wetu.
Wewe mimi nataka ukamanda hapa.